Adhimisha miaka 25 ya safari ndefu, lakini safari ya mafanikio ya benki ya NMB, ikiwa ni benki kiongozi nchini katika kutengeneza faida. Na sasa imeiweka nchi yetu kwenye ramani ya kimataifa kwa kuwa ni benki ya tatu kwa faida katika sekta ya kibenki ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Msajili wa hazina amefanya tathmini ya awali, ameniletea ripoti, nimemwambia nenda kafanye tathmini ya pili, na wale wote mnaoshika mashirika hapa, nendeni kajitazameni vizuri. Hii haina kurudi nyuma. Kuna utakayoyafuta, kuna utakayoyasaidia, kuna utakayoipa miongozo jinsi ya kujiendesha ili wote mfanye faida. Serikali imeunda mashirika haya ili yasaidie kugenerate fedha zitakazosaidia kubeba mzigo wa serikali.
Tunaipongeza benki ya NMB kwa mafanikio makubwa walioipata katika miaka hii 25 na wamekuwa wakiunga mkono juhudi za serikali katika kuendelea kuwa kinara wa ubunifu wa huduma na bidhaa bora pamoja na utengenezaji wa faida kubwa inayowezesha kutoa gawio kwa wanahisa. Kiuchumi.
Mheshimiwa Rais, pamoja na uwekezaji katika mtandao wa huduma za kibenki, pia tumepitia mapinduzi makubwa ya kiteknolojia. Benki hii ilianza ikiwa na teknolojia duni kama nilivyosema mwanzo, lakini kutokana na umakini mkubwa na uwekezaji kwenye teknolojia, leo hii asilimia zaidi ya 94 ya miamala yote ya kibenki inafanyika nje ya matawi yetu kupitia njia mbadala za kidijitali. Tunajivunia kurahisisha upatikanaji wa huduma nafuu na salama za kibenki kupitia mifumo na masuluhisho ya kidijitali.
Wote tunafahamu GDP ya nchi yetu ni kiasi gani. Sasa utakuta kama ni asilimia 11 chini ya GDP yetu, kipande ambacho NMB kimeshika uchumi wa taifa hili ni kipande kikubwa, na kwa msingi huo tunanyenyekea serikali yako na viongozi wote pamoja na mamlaka zote kuweza kutupatia fursa sisi kuwa sehemu ya uchumi wa taifa hili sasa na baadaye.